Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Tukiwa tuendelea na silsila zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa bado tunazungumzia maudhui ya saum. Katika kufunga lazima tujue, je, hukumu ya kufunga ni nini? Hukumu ya kufunga ni nini? Au hukumu kama hii tumeipata wapi? Bila shaka hukumu ya kufunga ni hukumu ambayo kwamba hukmun ilahi, ni hukumu inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia hukumu kama hii ametuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema wasomu Ramadhan fardhun wajibun, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni faradhi ya lazima, ni faradhi ambayo kwamba ni wajib kwa kila Muislamu. Wa huwa ruknun min arkani lislam, nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Waqad farada Allah subhanahu wa ta'ala hadha as-sawm fi sanati athaniya min al-hijra fi shahri Sha'ban. Mwezi huu wa Ramadhan ama funga hii ya Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhia katika mwaka wa pili wa hijra katika mwezi wa Sha'ban. Kama qala Ibn Hajar al-Haythami fi sharh al-arba'in, fasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 9 Ramadhanat. Ndio baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akabahatikiwa kufunga Ramadhani 9 baada ya kufaradhiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na ummati wake katika mwaka wa pili wa hijra katika mwezi wa Shaaban. Dalili ni zipi juu ya hukumu hii ambayo kwamba sisi tuifunga? Mtume sallallahu alayhi wasallam kuipokea dalili hizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani, na dalili hii ipo ndani ya Qur'ani. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala, shahru ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhan ambao kwamba umeteremka ndani yake Qur'an. Hizi ni dalili ziko ndani ya Qur'ani zinazungumzia juu ya hukumu ya kufunga mwezi kama huu au kufunga somo kama hii ambayo inajulikana kama ni somo ya lazima, somo ya wajib kwa kila Muislamu aliyebaligh, aliye na akili timamu, akawa yeye mwenye kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema kwamba kufunga mwezi wa Ramadhan ni miongoni katika nguzo za Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengewa kwa mambo matano. Katika matano haya saumu Ramadhan ni kufunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lau Muislamu atakuwa ni mwenye kuacha funga Ramadhan katika hali mbili, ima hali ya kupuza, tasahulan, kupuza, huyo ni juu yake kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuilipa funga kama ile. Lakini ikiwa mwenye kuipinga, yani kuikanusha funga kama hii, ni juu yake ama ni juu ya waongozi katika uongozi wa Kiislamu kwenda kumpiga mtu kama huyu, na atakuwa ni mwenye kuritadi kutoka katika Uislamu iwapo atakuwa ni mwenye kupinga moja miongoni mwa nguzo za Uislamu, ima swala au saum au haj au zaka. Lakini ikiwa atakuwa ni tasahul, basi atatubia kwa Allah.